Kocha wa klabu ya Simba Pablo Franco Martin amekiri kikosi chake kubanwa na ratiba ngumu ndani ya siku chache, lakini amesisitiza kuwa wako tayari kwa mapambano kuanzia mchezo wa Jumamosi hii wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mtibwa Sugar utakaochezwa Jumamosi katika uwanja wa Manungu Turiani mkoani Morogoro.
Game, uncomfortable trip, probably not very good pitch to play the kind of football we want to play, but at least this week we are having training sessions, so we can prepare a little bit
Ni mchezo mgumu, safari isiyo tulivu, sio viwanja vizuri sana kucheza mpira ule tunaotaka, lakini kwa kiasi fulani wiki hii tumekuwa na mazoezi na tutacheza mpira tofauti na mchezo uliopita.
like last game. So for us now, when we are playing 3 games in 10 days, that I think is too much, and 3 of them away, very uncomfortable.
Hivyo kwetu sisi sasa tunacheza mechi tatu za ugenini ndani ya siku 10 na ni safari isiyo na utulivu, ijapokuwa ni vyema kujiandaa, kupangilia na kufanya mazoezi.
As I told you, it's important to pay attention to details, resting, planning. We scored 10 goals, we didn't score any of them.
Nadhani baada ya kesho, natumaini timu itakuwa tayari kwa sababu tunataka kuonyesha timu ambayo iko imara.
We conceded one goal in offside. We were given one penalty, we could have given 3 penalties.
Hata kama tumepoteza katika mchezo uliopita, lakini tulipata nafasi ya kushinda mara mbili, ile ya kuotea na nafasi nyingine ya penalti.
So there are many factors that we couldn't control. The pitch was terrible, and you add that we didn't have any time to prepare the game.
Ilikuwa ni kikwazo, na hata hivyo hatukuwa na muda wa kujiandaa, ijapokuwa tunahitaji kucheza na kuwa bora ili kuvuna alama tatu zaidi.
It's difficult to perform, but even with that, we try to be, and I think all players, all staff are committed and looking forward to after tomorrow, because it's the first opportunity we have to win 3 more points again.